Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutokana kwa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole pamoja na Hamisa Mobetto, vile vile Harmonize. Juma Lokole bana, yeye mwenyewe kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ambayo alikuwa anafanywa interview akisema kwamba Harmonize hana pesa za kudate na Hamisa Mobetto kwa sababu baada ya siku mbili tatu hivi kabla ya Kevin kuingia Tanzania, alikuwa anaonekana yupo karibu sana na Hamisa Mobetto na akaonekana mpaka amemweka kwenye wallpaper kwenye simu yake Harmonize ameweka picha ya Hamisa Mobetto, lakini akaenda viral, akaenda mbali zaidi kwenye ile shughuli yake alikuwepo naye, wanapiga mastori na watu wakaanza kuhisi huenda kweli mwamba anamtaka Hamisa Mobetto. Lakini kuishia tu hapo, juzi kati baada ya Kevin kuwa amefika Tanzania, Harmonize akaonekana kuumia, akaandika ujumbe kwamba kuna mwamba fulani hivi anajifanya kumpenda mwanamke ambaye anampenda pia. Kwa hiyo manake amempa muda tu, akiondoka anafanya ya kwake naye pia. Sasa watu wakasema kama inaonekana kweli Konde Boy anampenda huyu mwanamke ambaye ni Hamisa Mobetto. Sasa Juma Lokole amekuja akaulizwa hiyo swali kwamba je, Harmonize anaweza kaa kweli akaanza kumdate mwanadada Hamisa Mobetto? Alichokisema Juma Lokole ni kwamba yule mwanaume hana pesa ambaye ni Harmonize, hawezi kudeti na mtu kama Hamisa Mobetto. Halafu Hamisa Mobetto ameshatoka kwenye hizo level za kudeti na watu kama kina Harmonize wasiokuwa na pesa. Yupo na mwanaume ambaye ana pesa ambaye ni Kevin, licha ya kuwa mwanzoni alikuwa akisema kwamba yule mwanaume hana pesa yoyote, lakini sasa shows ambazo anazifanya sasa hivi mwanaume kumpeleka Zanzibar mwanamke wake, kufanya kila kitu, mara kukodi nini, basi kinamfanya Juma Lokole aanze kuamini Kevin yupo na pesa. Sasa amekuja kuposti video kwake na kusema kwamba sasa yule kijeba Harmonize anataka kushindana na bwana wa Hamisa, atamweza wapi? Kama yeye anaona dili, kama anaona yeye anaona dili mwanamke kununuliwa nyumba, mbona hajamnunulia nyumba Kajala wala mahawala wake wote? Mwambie tulizane. Afakafyonza akasema bongo bwana, kama yeye anaona kununua nyumba ni dili, kwa nini hajamnunulia nyumba Kajala Masanja, au wanawake wake ambao washakudate nao, au yule mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye amezaa naye Chantel, kwa nini hajamnunulia nyumba? Kwa sababu alimwahidi atamnunulia nyumba, lakini pia atamnunulia usafiri, lakini mpaka leo hivyo vitu havijanunuliwa. Wasema first they hate, mwanzoni wanaanza kuchukia, halafu baadaye wanaanza kuungana. Hamisa, huu ni msimu wako kweli. Kumbe ni kweli Mungu amemwandalia meza, amekuandalia meza mbele yao, ale anywe wakitizamana. Jamani, endeleeni kujifunza mengi kupitia Hamisa Mobetto. Hamisa ajibugu, Hamisa ni mkimya sana. Hamisa akikujibu ujue basi kuna kitu. Yaani huyu dada ni mtaarabu sana. Hatimaye Juma Lokole ameamua kukiri kabisa, amerudi kwa mwanadada Hamisa Mobetto mwenyewe bila kuitwa. Juma ana tabia kama za Kajala, hajulikani. Okay, Juma hivyo wewe uelewekagi. Leo hiyo namsifia Hamisa baada ya kuona stori zote ni za Hamisa Mobetto, hakuna mtu mwingine anaye trend zaidi ya Hamisa Mobetto. Juma, toka chooni, kuna mtu anachezea simu yako. Tunachanganywa jamani, hata sielewi Juma Lokole amesimamia upande upi. Wasema si ulisema shemeji alikuwa analelewa na Lavi. Dada sikitu mnafiki wewe. Wasema jamani, no Juma sio wewe, hapana. Kaongea mwingine, yani mpaka shetani leo amekaa pembeni anakushangaa. Yani wewe Juma ni mnafiki, sijawahi kuona. Juma haelewekagi jamani, kama vile maumbile ya mwanamke. Wasemanyie watu alihaki akaunti ya Juma Lokole, nombeni amrudishie jamani. Wasema kwamba jamani, siamini kama wewe Juma leo ni wa kuongea maneno haya. Wasema kwamba tuhela kidogo tu kuhonga, anatishia hadi waandishi wa habari, analewa hadi kulewa, akinunulia demu wake nyumba si ataanguka kifafa. Wasema kwamba imekuwaje tena leo ukamwita Harmonize kwa jina lake? Kuna kitu kimebadilika. Sema nini Juma, wewe roho yako ni safi sana, ni basi tu wasiokufahamu lazima wakuseme vibaya, lakini wewe unatafuta ugari. Yani unavyomchukia Harmonize ni bora awe upande wa Hamisa. Nimependa hiyo kwa kweli. Leo umeamua kutufurahisha mashabiki wako. Wasema Juma, kwa hiyo leo umekubali shemeji ana hela, si ndio? Lakini mwanzoni ulikataa kabisa, ukasema hana lolote, yani hana mia.
Alafu leo hii umekuja kubadilika ghafla. Kwa mara ya kwanza umekuwa upande wa Hamisa Mobetto. Kichambo Jumatatu usisahau sawa Juma Lokole, tunakupenda kweli kweli. Wasikwamba kijeba, tunasema mwaka huu atakufa na kijiba cha roho. Hivi kwa siku unagombana na watu wangapi Juma Lokole? Wanawake wenzako. Wasikwamba Juma mnafiki sana, hana mbele wala nyuma. Bora upepo una mwelekeo tena, koma kabisa kwa Konde. Unatuchonganisha, sifa ya mwanaume ni kutongoza, una mambo ya kike sana wewe. Usiangalie status, okay, huyu anakuambia usiangalie status zake, maana ukiangalia utavurugika akili kweli kweli. Wasikoma Juma Lokole wewe ni mnafiki, sijawahi kuona jamani. Yaani Juma sikuelewi, mara umchukie Hamisa, mara umtetee. Sema leo umenifurahisha kweli kweli, umeongelea ukweli na umeongea vizuri mno. Wasema ka kichwa ka huyu jamaa kwa kweli anakajua kenyewe, anakajua ye mwenyewe tu. Wasema Juma, haki mbingu utaisikia tu, sio wewe uliyesema bwana hana hela. Leo tena unasema ana hela. Ukiwa muongo uwe na kumbukumbu, maneno uliotupa juzi, leo hii umetupa tena mengine. Yaani hapo alinichefua mpumbafu yule mwanaume mzima unamsimamisha kila siku asubuhi, unapata wapi nguvu ya kumsema mwanaume wa mwanamke mwenzie asiyekuhusu? Peji za umbea tunajua ni umbea. Sasa yeye aliyewashwa nini kuja kuchefua hali ya hewa kumsema Kevin wa watu? Mnafiki wewe jamani, chamba, lakini wewe mimi nakuelewaga mna ni mnafiki Juma Lokole. Juma na wewe umeeditiwa jamani, sio wewe. Yaani Juma na kuongezwa kauli kabisa wewe. Mimi huwa anamuelewa sana Juma Lokole, hanaga uchawa, ila yeye anaongeaga vile anavyojisikia na huwa hanaga chuki na mtu yoyote. Nakupenda sana Juma Lokole, na upo real na wala hufeki maisha, nakupenda sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, sema kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na zote sisi tupita nazo kila wakati, unagusa maandishi kwa subscribe kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa za kutosha ambazo sisi daily tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once you see me again.